Radio Citizen.
Radio number one.
Alipatia bwana pesa. Unaelewa?
Bibi alipea bwana pesa.
Bibi alipatia, in fact alikopesha bwana pesa. Bwana alikuja akasema, na naomba nichukulie loan.
Ni kubaya.
Ni kubaya, nichukulie loan hata kama ni ya so 5.
Yes.
Nifanye mambo yangu hapa na pale, alafu mambo ikiwa sawa nitakurudishia. Bibi akaenda akachukua loan vizuri sana.
Yes.
Anasema kwamba imekuwa sasa miezi 6 hivi bwana hata hajarudisha hata shilingi. Anamwambia kwamba si wewe ni mke wangu.
Na mambo ni
Tunadaiana hapa nini?
najua anafaa elewe ni mume wake.
Yeah? Na hii pesa nilichukua ni ya nyumba.
Ni mke wake Tina, unajua pia mambo Tina unaweza chukuliwa loan, mambo ikuwe ngumu. Na kama mke, kama huyo ni mume wako, unamuelewa tu vile pia mume huwa anaelewa mke wa.
So bibi alienda police station kuripoti John Kamau. Yes.
Uende kuniripoti.
Si ati mume wangu John Kamau. Akauliza John Kamau ndio nani?
Mambo ya mume hiyo ni kando.
Virginia, I'm sorry. Ati
John Kamau nilimpatia pesa. Wakichunguza kupata huyo John Kamau ni bwana yako. Hiyo ni ujinga gani? Huyo sio bibi huyo.
alipea John Kamau pesa, John Kamau amekataa kumlipa pesa yake.
So John, yes.
Unaelewa sana. Sasa ndugu yangu. Hasa John Kamau si aliitwa sasa na makarao aende aeleze. John Kamau ndiye alitoboa kuwa huyu ni mke wake.
Hata walishangaa polisi.
Akauliza, what do you mean? This is your wife.
Utapeleka aje Tina?
Akamwambia huyu ni mke wangu, tunakaa naye kwa nyumba. Si muulize ndio huyu hapa.
Unipeleke Tina sababu ya deni, unipeleke mpaka police station.
Na bibi akiuliza, bibi anauliza kwamba huyu ni your husband. Anasema no, ngoja.
Ndiyo, lakini ni John Kamau.
Anasema huyu ni your husband. Ati anauliza kwamba hiyo inahusiana nini na deni?
Husband ni husband, lakini John Kamau ndiye alinikopa pesa.
Yes. John Kamau ndiye alikopa pesa.
Ai, hapana, hiyo haiwezi. Alafu tena mrudi mlale kwa kitanda moja na yeye.
Anauliza, is this your husband? Anauliza kwamba ina uhusiano gani na hii pesa, hii kesi nimeleta hapa. Ina uhusiano gani na hii kesi nimeleta hapa?
Ai, ai, mimi unipe, Tina ulifanyia hivyo, naweza tafuta hata hiyo pesa nikulipe. Na mimi kwa hiyo nyumba nikinunua chakula leo, wewe unanunua kesho.
No, swali ni je, Munai.
Tit for tat.
Ulikuja umechukua kama deni.
Hata kama mambo yanaweza kuwa ngumu, si ndio?
No, umekuja umechukua kama deni. Akaenda akakuchukulia mkopo Munai, analipa kwa tundu la sindano surely, kwa machozi.
Hata Kenya iko na deni inadaiwa Tina.
Unaona sasa John Kamau akianza kubehave hivyo, John Kamau anapelekwa mbele.
Huwezi peleka mume wako ama mke wako mpaka anauliza mambo ya bibi na bwana imeingilia wapi hapa?
Ina uhusiano gani na hii kesi? Ndiye aliuliza, ina uhusiano gani na John?
Hapa ni mimi Mary wa Boy nimeleta John Kamau anilipe pesa yangu.
Radio Citizen.
Radio